For the public consumption. Gene Man is here.
Ni mwezi Agosti mwishoni, rapper Khaligraph Jones kutokea nchini Kenya aliviteka vyombo vya habari kwa Afrika Mashariki, wapenzi wa muziki wa rap na hata rappers haswa nchini Tanzania na Kenya, na ni kutokana na kile tu ambacho alikifanya kwa challenge rappers wa nchini Tanzania na kusema kuwa wamchallenge kwa kufanya kitu chochote kudhihirisha kuwa wao ni rappers wakali na wanamshinda, lakini pia kuliponda game la muziki wa rap kwa nchini Tanzania kudai kuwa limechoka, ni tofauti na wasanii wa zamani kile ambacho kwa kikifanya na wasanii wa sasa. Diss track nyingi sana zilitoka za MCs na rappers wa nchini Tanzania, na ni mengi ambayo alichukua nafasi katika kipindi cha takriban wiki mbili tu, lakini baada ya hapo kila mtu kuzishika hamsini zake na watu kusahau kabisa kama kuna kitu kilitokea, licha kuwa kuna baadhi ya mashabiki walionyesha kumchukia rapper Khaligraph Jones ambaye alijitetea na kusema kuwa yeye analichangamsha game na sio kwamba ameamua kuja na suala hilo katika mtazamo ambao ni hasi, na aliachia kabisa mpaka diss track yake. Lakini kwa sasa ni takriban tuseme miezi mitatu imekwisha kupita tangu kitendo kile kitokee. Sasa siku ya jana kwenye Insta story yake Khaligraph Jones aliandika ujumbe usemao ya kuwa amekaa kimya, yani kutokuzungumza chochote. Game ya rap kwa Afrika Mashariki ni kama tayari imekwisha kupoa, yani ni ya baridi, hakuna chochote ambacho kinachukua nafasi, na kuwa sasa wiki inayokuja anakuja na kitu kikali, yani anakuja kusafisha kila kitu. Kitendo cha rapper huyu kusema kuwa game ya Afrika Mashariki hasa upande wa rap imetulia, na ni kutokana kuwa yeye aliamua kukaa kimya, imeonyesha wazi ya kuwa maybe kwa kile ambacho alikifanya mwezi Agosti kuchukua nafasi na hata game ya rap kwa Afrika Mashariki kuweza kuzingatiwa. Kukaa kwake kimya ameona kama tension imepoa, so anarudi tena licha kuwa hapa hajaweka wazi. Sasa anakuja na kazi mpya ama anakuja tena na diss track, and this time maybe ataendelea na zile challenges kama ambavyo alifanya mwezi Agosti. Vipi, atachokoza tena rappers pamoja na MCs wa Tanzania ama kuna kitu gani ambacho anakuja nacho? Hili ni ulizo tu, lakini ufahamu hiki ndicho ambacho amekisema kupitia kwenye Insta story yake. Kaa vizuri wiki ijayo. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.